Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tumekutana tena tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kwa sasa hivi bwana kinaonekana kutrendi na kuongelewa sana mitandaoni. E bwana, kama ambavyo tulikuahidi jana kwamba leo ndo siku ya mwisho kabisa na leo ndo siku ya mwanzo kabisa, siku ya kwanza ambapo mpela mpele inaanza mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa wale ambao kwa kweli tuweza kuwakwaza siku za hivi karibuni, siku za nyuma kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, so tuliomba samahani na tukawaahidi kwamba kuanzia Jumatatu basi hakuna kichochote ambacho mwana Together atakoswa kutoka kwetu 2gether Online. Sasa kitu ambacho bwana kinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni kuhusiana na vijembe, ni kuhusiana na madongo ambayo kwa sasa hivi bwana wawili hawa ambao ni manguri wa mziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania si wengine bali ni Diamond Platnumz na kijana wake ambaye ni Harmonize.
Harmonize.
Wanasema kwamba ukizaa mtoto, yani kama wewe ni baba ukizaa mtoto
Okay. Yeah.
alafu wewe baba ukaonekana mjanja, yani pale ujanja wako ambapo unaishia mtoto wako anaanzia pale kusonga mbele, au sio?
Yeah.
Yani pale ujanja wako baba ambapo unaishia, mtoto wako anaanzia pale kusonga mbele.
Ambapo ishia kwenda mbele.
Kwa mfano kama labda ulikuwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao unajifanya ni wajuaji sana kuhusiana na kwamba labda umesoma, unajua wizi yote ambao ulikuwa unafanyika fanyika shuleni, kumwomba babako labda pesa na nini, unamdanganya danganya, unamtapela, unaapia kwamba mimi bwana mtoto wangu hawezi kunidanganya, lakini kumbe yeye ana ujuzi mwingine kabisa zaidi ya pale ambapo wewe upo.
Tapeli nini? Sasa kumbe yeye zaidi ya sure. Okay.
So jana bwana, kitu ambacho kimetokea ni kwamba jeshi Elephant mwenyewe Tembo aliingia na kamba,
Konde Boy. Aliingia, unajua I say
aliingia kwa kwea pam kwa nali kamba ile, au sio?
kamba kikomando.
Kama kikomando hivi,
Kwa maana yake yani alitaka, yani kwa sababu ya sound check ndo aliingia na chopa.
aliingia na pipa
Aliingia na chopa sound check na akasema chopa ni kama bodaboda. Tunaitumia tu kama kuna foleni, tunawahi sehemu fulani.
Tunawahi sehemu fulani,
Kwa hiyo yani yeye kwa maana yake Chibu kwenda na chopa siku zile haoni maajabu.
haoni maajabu, ndio maana akaenda na chopa kwenye sound check, sio show, kucheki tu uwanja kama jukwaa limekaje kaje, mic zinaimba fresh nini pale kwenda kucheki, akaenda na chopa.
Yeye sound check hakuna, sio show. Kwa maana yake yani Akaenda na chopa, alafu anakasema kwamba sisi chopa ni kama bodaboda.
Ni kama bodaboda tunatumiaga sana.
Kwa maana sana mara nyingi ninatumia, anasema mara nyingi huwa natumia kama kuna foleni, nataka niwahi sehemu, natumia chopa. Kwa bonge la kidongo kwa blaza, kwamba blaza yeye alichukua chopa akaenda kwenye show, lakini yeye huyu hapa akaenda kwenye sound check kwenda kuangalia mtambo kama imekaa poa.
Manake hapo akawa amepiga kibonge la kidongo kwa mamba, akaenda kwenye show.
Sasa siku ya tukio lenyewe kwa anasubia, je, Harmonize ataingia na nini?
Watu wakasema niingia na farasi, wengine wakasema naingia na kifaru.
Mwingine unajua mara ya kwanza pale asubuhi kabla Harmonize hajaingia, kwa jamaa alionekana na farasi, kaingia shabiki tu wa Yanga aliingia na farasi pale, watu kwa wanasema sasa Konde anaingia na nini kama mtu kashaingia na farasi, je, Konde ataingiaje?
Okay. Okay.
Lakini surprise inakuja kwa kushangaa, Harmonize anaingia kitofauti.
Anaingia kwa kukwea kama mwanajeshi hivi.
Kama soja. Yeah.
Unajua kitu kimoja ambacho mimi nimegundua ni kwamba Harmonize bwana amedhamiria kupeleka mziki wake mbali.
Yaani
Kwa sababu kama mtu ana take risk kiasi hicho, unajua kule kulikuwa ni mbali eti.
sana sana, kwa sababu pale angeanguka ule ni umbali, hata drones labda ni umbali wa drones zinavyoruka kwenda kama mita kama kadhaa kwenda juu, kwa sababu pale kama kweli angeja kule juu kaanguka, ilikuwa ni mwisho wa zile mapaya za uwanja, ndio kama imefungwa kule.
Kwa sababu kutoka kwenye yale mapaa yale ya uwanja kutoka kule mpaka down manake ni hatari. Lakini jamaa ana take risk kiasi hicho kuhakikisha kwamba mashabiki anawafurahisha.
Sana sana
Yaani hapo hivi hatafuti nini, anatafuta kufurahisha.
anatafuta mashabiki wafurahie.
Kufurahisha mashabiki, yani kwamba watu waliokuja pale wa enjoy.
Kwamba ameingia jeshi na kweli akaingia. Of course mimi naweza kuona huu mziki ulikuwa umepoa.
Ameingia kijeshi.
Yaani kibongo bongo kama kweli
Wangeendelea kuwepo shindani.
namuongelea Diamond sasa. Unajua Diamond soka ameshaiteka kibongo bongo. Mpaka sisi tunasema bado kaliteka. Na alichokuwa zamani kwa anashindanishwa na Alikiba. Alikiba ni mtu sio mtu wa matukio.
Yeah.
Alikiba anaimba mziki. Alikiba ni mtu ambaye kapoa, lakini tu yani hana matukio yoyote ya kuamshamsha, hana vijembe wala nini.
Okay. Okay.
Ila kazi yake anafanya tu mziki na ana mashabiki ambao wanamkubali. Na mashabiki ndio walikuwa wanabaki kuchonganisha. Unaona?
Yeah.
Yaani Alikiba na Diamond walikuwa wanachonganishwa na mashabiki. Lakini Alikiba hajawahi kuongea kitu chochote kuhusiana na Diamond. Labda siku zile ameibiwa si mambo ya penseli nini, ndio kuonekana hiki kidogo kwenda baada ya Diamond kusema kwamba na Alikiba anaweza kawepo, ndo Alikiba akaandika kwamba hivi mtu anamwibia penseli vitu kama vile.
Kwa Alikiba alikuwa hana mambo ya vijembe kama hivi sasa ambao tunaenda kuviona sasa hivi. Kwa sasa hivi tunaweza kuona sasa ni mziki mwingine toka Harmonize ajikatae kutoka kwa Diamond na kwenda kuwa na record label yake mwenyewe. Sasa umebadilika.
Yaani mfumo wa muziki umebadilika.
Sasa naanza kuona yeye ni madongo live. Jamaa akasema hivi, naenda kutoa funzo jingine Juma ilikuwa ni juzi, naenda kutoa funzo jingine wapi?
Jingine.
Dodoma. Harmonize akamjibu kwamba mheshimiwa akatoa fundisho jinsi ya kucheza.
Jinsi ya kucheza.
Kwa maana unaweza kuona ni madongo ambayo yanaenda straight kwa mtu huyu hapo kaongea hiki, mwana kutafuta mwana kulipata. Yaani na ile mwana kuitafuta mwana kulipata aliliandika baada ya kuona dogo kaenda na sound check na pipa. Sasa kumbe dogo ananiiga. Sasa
Mwana kuleta sasa nenda kumuonesha funzo jingine.
naenda kumfundisha funzo lingine ambayo itafanyika Dodoma.
Hapa akasema rais ndo kawapa funzo sasa.
Umeona? Kwamba yeye kwamba muziki unachezwa hivi, rais kawapa funzo.
Funzo.
Kwa maana yake Harmonize vijembe aliviona kwa sababu wote bado wamejifollow. Diamond bado kamfollow Harmonize, Harmonize bado kamfollow brother yake. Kwa maana yake anachokiposti Diamond, Harmonize anakiona kwamba hiki hapa, hiki itakuwa ni dongo langu hili.
Yeah. Yeah.
Na Harmonize anachokija kukiposti, brother anakiona kwamba hili dongo linakuja kwangu hili. Kwa maana yake mpaka atakapofikia point ya kujiunfollow ndio unajua kwamba hapa beef limefika hapa. Yaani limefika shingoni. Umeona? Kwa hiyo vijani vijembe vinavyotupwa na Diamond. Japokuwa Diamond sio vikali, dogo akija kujibu ni bomu la hatari. Umeona? Sasa hapo ndio unakuja kujua kwamba hivi sasa hivi kwa msikia
Yaani yeye Diamond anafanya kama kwa kujificha ficha, lakini dogo analipuka live.
yaani hapo unakuonyesha wale mashabiki wa Alikiba ambao wanasubiri hata Alikiba wanaongeongea vitu. Sasa hivi nakuja sasa, bwana mkunaji limempata Pele. Sasa hivi sasa kwa Harmonize ndo lile Pele sasa kwamba upele umekuja afu ni yeye mwenyewe ndo mkunaji. Likija dongo na tupa dongo triple kwamba
Yaani nafasi ile Alikiba Harmonize sasa akaamua kuichukua.
kaichukua sasa. Sasa hivi yani unajua kibaya zaidi ni kwamba wanasema kwamba kinyago ulichokichonga mwenyewe ndio kitakutisha. Unaweza kuwa umekitengeneza unakiweka ndani, ukijiingia sebeni wewe umekata uliona kama ile mtu kumbe ndio mwenyewe ulikichonga. Kwa Harmonize anamjua blaza yake mwanzo mwisho, kwa sababu toka 2015 Harmonize ipo kwa Diamond.
Mwisho. Kweli.
Amekuja kujikataa mwaka, ilikuwa mwaka jana, mwaka jana ndo kajikataa miaka 4. Kwa kuna na Diamond alikuwa anamkubali sana yule jamaa. Alikuwa na kila sehemu alipo lazima Harmonize awepo.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anamchukua kama vile baada ya Diamond anaingia Harmonize.
Yeah.
Kwa Harmonize mimi naamini kuna strategy za ile strategy ya yani mbinu baadhi ambazo za Diamond anazozitumiaga kwenye muziki wake kupushi anazifahamu.
Yeah, kwa sababu mwambo yule alikuwa kwanza amejishusha kwa Diamond.
Sana.
Yaani akawa kama brother, yani Diamond sasa naye akafunguka sasa moyo kwamba huyo bwana dogo, yani kila sehemu.
Kwa brother jua ni kazi yetu hakika. Yeah. Anam appreciate.
Dogo twende huku, dogo njoo huku. Yaani Diamond ukimkuta yuko na Harmonize.
Yuko na Harmonize. Kwa yani sasa hivi Harmonize hata anachokifanya anajua mimi nikifanya kitu fulani mshikaji hawezi.
Kumbe bwana anachukua strategy bwana.
Kwa sababu mimi najua aina anajua mbinu zake kwamba Diamond huwa unajua lazima mpige story kwa sababu kama unavyosema kwamba hivi sisi hata ngoma mtu anataka kutoa ngoma ule wimbo huo unawekwa mezani unaanza kujadili vipi hapa eti mwangu, vipi hapa inakaaje.
Yeah.
Kwa hiyo anakuwa anajua hizi mbinu za Wasafi zipo hivi na hivi.
Yeah.
Kwa mimi nakuja nachukua hizi za Wasafi zote natembea nazo, alafu naongeza na za kwangu, nachukua za kina Ibra, kina Jose Mitambo, kina nani wananiongezea maarifa, kina Jembe.
Mgeni kabisa. Kila jembe jembe.
Kwa hiyo maana yake anakuwa na kitu kikubwa zaidi yeye kuliko hawa washikaji ambao wamewacha.
Kweli.
Kwa hiyo Diamond of course kitakuwa kwenye muziki itampa pressure sana. Dogo atampa pressure. Msemo wako unasema kwamba asishindane. Yeye Diamond afanye kazi.
Yeah.
Yaani asionekane kabisa anataka kujibizana na huyu chali, yani apige tu kazi kama kawaida. Umeona?
Aache muziki usonge mbele.
Acha muziki uongee. Lakini akisema kwamba ashindane, aanze kujibizana na Dogo.
Anaweza kupotezwa.
Yaani hatafika mbali. Dogo atazidi atajikusanyia mashabiki kwa sababu itaonekana Dogo anachukiwa na Blaza. Unaona? Na watu ukiona kwamba mtu fulani anachukiwa na mshikaji fulani, watu wanamiaga kwenye ule.
Anataka kushindana naye.
Watu wanamia kule, wanamia upande ule. Unajua? Kwa hiyo mwisho wa siku sana.
Akisema muziki changamoto.
Kwa hiyo Chibu sasa hivi kidogo itakuwa angalie afanyeje.
Anaumiza kichwa. Maana sasa hivi ushindani wa Alikiba kidogo ulikuwa unaendeka.
Alikiba walikuwa amepoa.
Alikuwa anaendeka, yani alikuwa
Anaingilika akipigwa tu show moja tu na Mondi anakaa kimya mwezi mzima atoe ngoma au mwaka.
Lakini dogo ni moto.
Lakini dogo sasa hivi unaweza kumchanganya katoa hata show akaenda kupigia mwezi juu. Sasa hivi kwa hii hali ya Harmonize akaja akapiga hata show juu. Yuko juu kwa angani amuone. Yaani sasa hivi Harmonize anakoelekea sasa hivi anataka kufanya mapinduzi na itakuja ionekane yeye ndo anapeleka muziki wa Bongo mbali zaidi kuliko Diamond.
Jamani anataka kuliko Diamond.
Sure.
Yaani hizi mambo hizi, kwa sababu jamaa atakuja afanye tukio ambalo kama ameweza kuriski maisha yake kwenda kule juu, kama lolote liwalo na liwe.
Naliwe.